Mkweli, basi mngeona hata kile anachokisimamia. Nataka kuwaomba, mambo yapo mengi ya kusema, lakini tunahitaji tumlete mwenyekiti aje azungumze na nyie. Alisema la mwisho kwamba Wazanzibari, nyinyi wakati ule mnaitikia mnasema sio hivyo? Alikuwa anasema Wazanzibari, nyinyi huko mnaitikia nini? Akawa anasema chama cha CUF kinashindwa kuingia serikalini kwa sababu ndani ya chama cha CUF kuna wanafiki kibao. Kwa hiyo hatutoweza kuingia serikalini mpaka wanafiki wote waondoke. Sasa mnamshukuru Mwenyezi Mungu, wanafiki wote wameondoka ndani ya chama cha CUF. Sasa waliobakia ni watu wa kweli watupu. Haya, kwa hiyo ndugu zangu wananchi, wanachama, tutakuja kuzungumza siku nyingine, na mimi Mungu akiniweka hai, ndani ya kampeni nitakuja kuhakikisha nasotea huku huku Zanzibar, tuje tuanike uongo, kwa sababu bila kufanya hivi huyo atawadanganya watu wakati sisi tunajua. Kwa hiyo tutakuja kijiji kwa kijiji, shehia kwa shehia, jimbo kwa jimbo, mpaka tumalize vyote. Tungepaswa kuendelea kuzungumza, lakini wewe una ujumbe mzito kuwafikia wanachama. Mkurugenzi, naomba.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.